KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Nendeni ulimwenguni kote mkayajuze mataifa kwamba hii ni Nyarugusu Camp. Nendeni mkayafundishe na kuyajuza kwamba Nyarugusu Camp ndio kunachezwa ligi nambari 1 kwa ubora barani Afrika kwa upande wa wakimbizi. Hilo halina upinzani kabisa. Wakimbizi wanaowakilisha Tanzania vyema kwa upande wa ligi hizo kwa michezo. Leo kuna mechi nzuri ya tamu ya soka itaonekana kwenye uwanja wa Save Stadium. Ni uwanja uliopewa historia kubwa kabisa hapa Nyarugusu Camp. Ni uwanja mzuri kwa wachezaji wazuri, lakini ukitumia kwa makosa utakuliza sana. Umewaliza leo wengi sana, kuwafurahisha leo wengi sana. Dakika chache zilizopita kuna watu wamelia kwenye uwanja wa Save Stadium. Naam, vikosi vikiingia kati ili kuanza taratibu za mwisho kugonga 45 ya kwanza na 90 ikikamilika kwenye uwanja huu. Leo mechi nzuri inapigwa na miamba hii ya soka kutoka hapa Nyarugusu. Mechi ya kiume, mechi ya kutunishana misuli. D1 Umoja akikaribishwa na Baraka Mosa, Save Stadium. Line up yao ndo hii hapa. Huku line up ya Baraka Mosa, Juma Mwamba akiwa ni head coach, Mwenebato Wilionja ni 36 mgongoni goalkeeper, Timotheo Justine 3, Mauridi Abdul 4, Mwamba Felix 24, Asende Abida 14, Jedone Maitabo 6 mgongoni, Makolo Lonard akiwa na 20, Saleh Rashidi 8 ndo kapteni wa timu ya Baraka Mosa, Omari Biamungu 17, Salumu Kapela 2 mgongoni, Monga Feroz. Hiyo ndo line up ya timu ya Baraka Mosa. Kwa upande wa D1 bana, Ndaisaba Teres ndo head coach wa D1 aliyewachukulia ubingwa, sorry, aliyekuwa wa pili katika michuano ya hii iliyopita ya round 4 Kasa Cup. Johnny Kasanda namba 1, Faustin Mpanda 13, Shauri Malendo 14, Lwe ya Lumba 21, Babeto Atenji 3 mgongoni, Omari Asenga 5, Rodrigo Rashidi mwite kapteni namba 10, Mosi Kashindi namba 8, Sado Philip 4 mgongoni, Rodrigo Rashidi, Rigobert Rashidi 6, Lebo wa Lebo akiwa na 17 mgongoni. Taratibu zinafanyika za mwisho ili kuianza 45 ya kwanza kwenye uwanja wa Save Stadium. Vikosi vikiwa vimeshine kwa kiwango kikubwa mno. Vikosi vikiwa vimependeza kabisa. Endelea kuwa nami, mimi ni Filsoni Munasi el Profesa Amosi, niite mwamba burudani. Niko na Omi Kikofia kwenye matangazo ya moja kwa moja. Ligi nzima hii ya watoto wadogo championship utakuwa na mimi Filsoni Munasi, Chazi Elengelela, bila kumsahau Ishara Update. Hao ndo watakuletea kwa lugha ya Kiswahili matangazo yote haya mubashara. Mputu akiwa line 2 anakagua nyavu ili mambo yaende sawa kwenye uwanja huu. Ni uwanja mzuri kwa matumizi mazuri, lakini uwanja mbaya pia kwa matumizi mabaya. Unaweza kukufanya ukalia na kutoa machozi makali sana katika uwanja huu. Lakini msijue kwamba machozi ukiyatoa kwenye uwanja wa Save Stadium ni kama mbolea tu, wala haisumbui chochote kile. Mashabiki wamefurika pakubwa mno, mashabiki wamesimama pakubwa mno ili kushuhudia bonge la mechi hapa Nyarugusu Camp. Macho na masikio ya wapenzi wa soka wa Nyarugusu na nje Nyarugusu yapo uwanja wa Save Stadium ili kupata ukweli wa mechi ya leo. Huku Save ndo imepewa miliki ya historia mpya ya mechi hii. Haijawahi kuwa mechi ndogo ya miamba hii miwili, D1 Umoja na Baraka Mosa. Ni mechi ambayo ni ya kiume mno hata kwenye historia. Ni mechi kali kambini Nyarugusu. Endelea kushuhudia, kaza macho, kaza moyo, kaza misuli ili tutamatishe kwa pamoja. Mwamuzi anafanya taratibu za mwisho na yeye ndo atakaye zitafsiri sheria 17 za soka na sheria ndogo ndogo za ligi championship. Watoto wadogo, watoto wa Dallas, ma PDG wa mjini. Usiwaite watoto tu, waite watoto wa Dallas. Ikiwa ni round 2 hapa kambini Nyarugusu. Nyuma ya boli, aza nyuma ya mali ni Lebo wa Lebo. Anasubiri kitenga cha mwamuzi kilie kwenye uwanja wa Save Stadium ili mambo yaende sawa kwa upande wao. Mashabiki wamefurika pakubwa mno, kila mtu akilinda moyo wake. He Mungu nisaidie, dua zikiwa nyingi sana kwenye uwanja huu. Nani kuibuka mshindi 45 ya kwanza, nani kufeli, mimi sijajua. Kaza macho, kaza misuli ili tuwe sambamba sote. Wengine wameanza kuomba maji mapema mno hii, sijui shida iko wapi. Naam, Shalom Afrika Mashariki, shalom Tanzania, shalom mkoa wa Kigoma. Mbunge limeanza kwenye Sevu Stadium. Wameanza kuingia ndogo ndogo watu wa D1 Umoja. Mambo yameanza kuwa mazuri kwa upande wao. Ni dakika ya kwanza kabisa hiyo. Wameanza ni Gea nyuma boli katikati mwa uwanja wakiwania juu. Yes, amepokonya watu wa D1 nne mgongoni. Gea amepokea again. Anaangalia cheza nani? Rodrigo ameuomba. MVP wa ligi iliyopita Kasa Cup round 4. Kapteni Gea, yes, anaangalia kumtoa mtu mmoja lakini imeshindikana. Bado umiliki na kwa yes, ametoa mtu mmoja pale, imepigwa fresh sana. Anaangalia cheza nani? Sita amerudishwa nyuma, bado umiliki na kwao. D1. El kapteni anaondosha majalo hayo. Gea anaingilia kati mpango huo, Lebo wa Lebo. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo, na imekuwa ni ndogo sana kwa golikipa wa Baraka Mosa Mwene Bato hilo. Wameanza chapchapu na Felix. Felix kwenye njia za kupita, tamu ya soka inaonekana kwenye uwanja wa Sevu Stadium. Felix amerudisha nyuma kwa namba 14 Ebinda Asende. Asende anainua macho juu katikati mwa uwanja kwenye njia za kupita, umefika vyema kipulana na kifua. Namba 2 mgongoni anaangalia cheza na nani? Kapela. Kapela, yes, umepigwa kofi nzuri kabisa kule, lakini umeshindwa kuwa na udhibiti mzuri. Offside ya kwanza kwenye uwanja wa Sevu Stadium. Offside ya kwanza. Gea nyuma ya Mali akiinua macho nyuma ya Mali ni Gea pamoja na Tenji wameanza chapchapu na katikati mwa uwanja sasa njia za kupenda Kashindi Mosi. Yes, inapelekwa vyema sasa, ni watu wa DN njia za kupita mpira wanaangalia utaratibu, akintafuta Rodrigo na anajitokeza pia mpira. Yes, Lebo wa Lebo, Lebo wa Lebo, ni off target ya kwanza kwa upande wa DN Umoja. Jaribio nzuri sana katika mechi hii ya leo, wote hawapo kinyonge, zinagongwa na zitagongwa vyema kwenye uwanja huu. Mwambie rafiki yako akaze msuli, tushuhudie pamoja sote. Wameanza chapchapu na Ebinda Asende. Felix Asende again. Asende njia za kupita, lakini umepokonywa. Namba 14 umepokea bado mpiliki na kwa watu wa Baraka Mosa. Byamungu anao katikati mwa uwanja. Yes, ameachia jamaa wa Vitoko mwite Max pia anze, lakini umeshindwa kupita. Amekaa vyema beki na kumtafuta Lebo wa Lebo, lakini umekuwa ni mwingi sana na kwenda nje. Asende Felix chapchap Maridi imeshindikana, wameblock watu wa D1 Umoja, lakini bado ni wakwao watu Baraka Mosa. Ni 5 mgongoni, akimiliki vyema mpira huo, anapiga cross nzuri sasa kumtafuta Felix, lakini imeshindikana. Wamekaa vyema kabisa, umiliki bado ni wakwao. Ni kona ya muda mrefu sana, ni kona ya kwanza ya mchezo. Endapo wataitumia vizuri watu wa Baraka Mosa, inaweza ikawalipa mapema mno hii, lakini matumizi yake ni madogo, haitowalipa. Nyuma ya boli kwenye kona hiyo, namba 5 Monga Feroz ameruhusiwa. Monga Feroz, Monga Feroz, umiliki umekuwa ni bana, imepiga cross nzuri sasa, golikipa amekaa vyema sana. John Kaisano ameanza chapchapu, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Kuna mchezaji bado yuko chini, Mauridi, yes, amepata kucheza naye, lakini umetibulia mipango hiyo katikati mwa uwanja. Yes, umiliki bado ni wa kwao, namba 6 mgongoni, anajaribu jinsi gani kucheza mpira huo, anauchekecha mwenyewe kwenye njia za kupita. Yes, umepata mtu kupeleka kushoto mwa uwanja, namba 5 mgongoni, Feroz kushoto. Yes, imekubali, lakini wametibua mipango watu wa D1 Umoja ambaye ni Lwe Alumba. Umerusha chapchapu sasa, ni Mauridi nyuma boli, namba 2 mgongoni, mambo yamekuwa ndivyo sivyo, lakini umiliki bado ni wa kwao. El Captain MVP Lebo wa Lebo kwenye njia za kupita, lakini kuna mtu bado anamletea pressure kubwa sana, amepunguzwa. Yes, imetika, lakini amekataa. Wewe pita, lakini mpira ubaki. Block nzuri sana amefanya. Mpira na kwao bado. Feroz anataka kujitangulizia, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Shauri nyuma boli ameanza chapchapu na Lwea katikati mwa uwanja. Yes, unapigwa unagongwa kwenye njia zake kabisa, ndio hizo zinaonekana kwenye uwanja wa Sevu Stadium. Shauri again 14 mgongoni katikati mwa uwanja kumtafuta captain, lakini imeshindikana. Amekaa vyema kabisa el captain Feroz acheza na 8. Feroz katikati mwa uwanja ameonekana vyema kabisa.
Takupiga kigoti lakini imeshindikana. Bado umiliki na kodi wane Luba amebloku kapteni katikati mwa uwanja lakini imekataa kupita hiyo, I say. Lakini wamepana mpira huo katikati mwa uwanja, bado mpira na kodi wane Umoja ele kapteni umiliki na kwao bado wanacheza cheza na wanauremba na kiupaka matope, imekuwa vipesi nzuri lakini imeshindikana. Golikipa amekuwa vyema kabisa Mwene Bato Wilonja na kulinda lango lake. Wameanza chapchapu, mtaalamu wa kuchomekea, bado umiliki na kwao wameanza ni katikati mwa uwanja. Elge De Gea amepokea, sio golikipa De Gea, ni back Gea again. Gea filimbi imeonekana amechezewa madhambi Gea, na madaktari wanaitwa chapchapu kuangalia mchezaji Gea. Huyo ndo mchezaji mrefu kuliko wote kwenye uwanja huu. Taratibu zinafanyika ili Gea inuke na imarike, mambo yaendelee bana. Head kocha wa timu ya Baraka Mosa amesimama kuwapasha wachezaji wake na kutoa maudamudambu ambaye ni Mwene Juma Mwamba akiwa na stasi kochi Costa. Ni free kick kuelekea upande wa Baraka Mosa. Juma Boli ameruhusiwa sasa kupeleka mpira katikati kwenye njia za kupita. Yes, amepokea vyema lakini ameitibu mipango hiyo ni Shauri. Amepeleka pale pale kwenye mwiba huo. Namba 8 mgongoni wa Diwane Umoja Kashindi Mosi. Kashindi amerudisha kwenye 14 Malendo Shauri. Shauri amepeleka pia pesi nzuri sasa lakini mambo yes imefika kwa El Captain. Oh! Ah! Amekaa vyema golikipa wa Baraka Mosa na kuisave vyema kabisa boli lile, kumwambia jaribu kwa wakati mwingine, lakini wakati huu haijapatikana namba unayoipigia katikati mwa uwanja. El Captain. Yes, ametibua mipango vizuri kabisa. Na angalia cheza nani sasa? Namba 6 mgongoni. Namba 6 mgongoni anacheza nani? Kwenye njia za kupita. Yes, namba 4 amepokea vyema kabisa Abdullah Kichekecha katikati mwa uwanja amepokea vyema, lakini namba 6 bado again, bado wao ametibua mipango. Namba 6 amepokea wa Diwane Umoja Kashindi Lebo wa Lebo, mfuate taratibu. Lebo wa Lebo amemtafuta ile captain, lakini imekuwa ni pesi mahandazi ambayo ina faida kwa upande wao. Wameanza chapchapu. Namba 14 Abida Asende katikati mwa uwanja, el captain namba 8 Abida Asende again. Shauri anataka kupunguza Lebo wa Lebo, lakini imeshindikana. Ni wa kurusha kuelekea upande wa Baraka Mosa. Shauri nyuma boli ameanza chapchapu na Kashindi namba 6 amepokea vyema. Mwili Jumba anawatuliza watoto. Yes, bado mkono wa Umoja katikati mwa uwanja, lakini umetibula mipango, uzembe umekuwa ni mwingi sana. Shauri Malendo ameuponya mpira ule na ni wakurusha kuelekea Diwane Umoja. Nyuma boli namba 4 Abdul Mauridi ameanza chapchapu na namba 2 wake ambaye ni Kapela katikati mwa uwanja. Yes, ni kwenye njia za kupita, lakini ametibula mipango. Gea nyuma ya boli amepokea namba 8 mgongoni, namba 4 kutafutwa baba mzazi Pilipili sasa anataka kuwawashisha kwenye uwanja huu. Pilipili ifuate vizuri, Pilipili katikati mwa uwanja. Ele kapteni mrudishwa mpira bado umiliki na kwao umerusha nyuma 0 kabisa kwa Gea. El Gea. Gea baba, lakini umiliki umeshindwa kuwa vyema, unaweza kusema umri umemkosti. Umepigwa yes, namba 17 kutoka bao la kwanza kwa watu wa Byamungu Omari. Byamungu Omari mbele ya kapteni Byamungu Omari. Byamungu Omari. Umekuwa ni mwingi sana, hujakuwa na manufaa kwa upande wa Baraka Mosa, lakini uwanja umeinuka na kupongeza mpango wa Byamungu Omari aliyoufanya kwenda kwenye pressure kubwa sana kwa watu wa D1 Umoja. Hatamu ya soka itaonekana kwenye uwanja wa soka hii. Kaza macho, kaza misuli, mwambie rafiki yako mambo yaende sawa. Wameanza ndogo ndogo watu wa D1 Umoja. Yes, kumtafuta namba, lakini ameshachezewa madhambi ele kapteni wa Baraka Mosa ambaye ni Saleh Rashid. Nyuma mali ni Saleh Rashidi ameanza chapchapu. Saleh Rashidi again. Saleh Rashidi, mambo yamekuwa ndivyo sivyo bado. Umiliki na kwao D1 Umoja. Pilipili anapiga kofi nzuri kumtafuta Lebo wa Lebo, lakini imezuiliwa vizuri kabisa. Feruze Shauri acheze na nani? Yes, imeshushwa chini mwa uwanja, lakini ametiwa mipango vyema kabisa na Loy Aluba. Nyuma boli namba 4 tena Abdul Mauridi ameanza chapchapu sasa na Feruze.
Uze amepokea vyema kabisa namba, oh, offside imefanyika kwenye uwanja huu. Ni offside ya pili ya mchezo huu. Mambo ni moto pande zote mbili. Hakuna anayekubali kumilikiwa. Ni Gea nyuma ya boli. De Gea, yes. Pilipili amepokea vyema lakini amekataa kupita mpira ule. Umezuiliwa. Hebu jaribu kwa wakati mwingine lakini umiliki bado na ukodi 1 Umoja. Katikati mwa uwanja 5 mgongoni akiwa ni Saenga Omari akipeleka vizuri sasa kwa Lebo wa Lebo. Lebo wa Lebo! Ni off target bado. Mambo ni ya moto kwenye Save Stadium. Timu zote mbili hazikubali kushindwa. Ni Saleh Shauri. Mmiliki na kwao Captain Saleh. Captain Demba Ba Saleh. Namba 4. Break cross nzuri sasa kumtafuta Yes, imetiwa mpango kule. Amekaa vyema De Gea. Na umiliki na kwao D1 Umoja. Omari Senga. Malendo. Katikati mwa uwanja ele kapteni Rodrigo damu ya Brazil lakini ameharibu mpira huo. Katikati mwa uwanja sasa namba 2 mgongoni, mbele kwa pesi nzuri, imepokelewa vyema kabisa Baraka Mosa yes, imeguswa lakini amepunguza watu wawili, imetika yes, na amekubali Gea na Mateso anapokea makali mno. Oh my God. Hey! D1 imepokea mateso makali mno cha Mungu. Hawatokaa kaamini kamwe kinachotokea kwenye uwanja huu wa Save Stadium. Hawaelewi nini kinaendelea. Ni mateso leo makali mno. Waliteswa na wakateseka. Nyuma ya boli kuipiga kona hiyo ni Felix. Na ameruhusiwa na mwamuzi Felix. Felix asharuhusiwa na mwamuzi lakini bado vipimo vinakaa. Amepandisha mpira huo Felix. Wa kwanza kuugusa Feruze. Ameupaisha bado mpira ni kwao Saleh. Mmiliki umeama kwa D1 Umoja namba 6 mgongoni ambaye ni Rashidi Rigobert. Mmiliki umekuwa ni kwao Wilonja Mwene. Ameanza chapchapu na Asende Saleh Demba Ba Asende again katikati mwa uwanja lakini ameupokea vyema kabisa namba 8 Kashindi Mosi. Ameanza na namba 6 wake lakini ameharibisha mpira huo. 20 imeugonga katikati mwa uwanja namba 6 sasa ameupokea vyema kabisa Maitendo Jedone Mwite Mungu nipe. Wameanza chapchapu bado Abdul Mauridi. Mauridi Felix anainua macho yake juu na kuificha mali yake vizuri kabisa Felix. Felix acheza na nani? Yes, amejitokeza namba 6 wake Maitabo. Maitabo ameutachi mpira ule vizuri namba 2 ambaye ni Kapela. Kapela na Feruze. Feruze bado umiliki na kwao ni kona nyingine. Hey, pressure imekuwa kubwa kwa watu wa Baraka Mosa. Ndio anapelekewa moto wa kutosha haki ya Mungu. Hey. Feruzi nyuma ya boli akipima vipimo vyake kuipandisha kona hiyo, ni kona ya 4 kwa upande wao. Mchezo ushakuwa na kona 5. Feruzi ameruhusiwa. Feruzi Baraka Mosa ametibua mipango hiyo. Yes, wameanza watu wa D1 Umoja wakilinda brand yao. Gea nyuma boli. Namba 4 ameupokea Pilipili. Pilipili amerudisha kwa Gea. Namba 8 anao mpira Kashindi Mosi. Umiliki bado ni kwa D1 Umoja. Pilipili again Kashindi Mosi. Kapteni na watano katikati mwa uwanja wakilinda mali hiyo, lakini umiliki bado ni Baraka Mosa. Yesu amepoka tena mpira huo. Rodrigo damu ya Brazil. Rodrigo Gea. Rodrigo again. Pilipili Mosi. Lebo wa Lebo. Lebo wa Lebo na no offside. Lebo wa Lebo. Lebo wa Lebo. Ewe Lebo. Nini unafanya Lebo wa Lebo? Ulikuwa ni mpango mzuri ingawa ni bao la kwanza watu wa D1 Umoja. Lakini wameshindwa kutengeneza mpango na ukaenda nje. Ni off target. Lakini pumzi ni ya moto kwa Baraka Mosa na kumvaa line 2 Mputu. Na kuambia kwamba sio offside yeye, na anajua sheria 17 za soka na sheria ndogo ndogo za hapa nyumbani akizitafsiri vyema kabisa. Mashabiki wameamka pakubwa mno. Mechi ya leo ya Baraka Mosa wataki mzaa. Licha ya kuwa Baraka Mosa wameipoteza mechi ya kwanza Dhidi ya Makabe Hasira, lakini mechi ya leo hawataki kuipoteza kabisa. Ni mechi kubwa kwao na ni mechi muhimu, wakihitaji pointi 3 muhimu. Wakirudishwa sasa kwenye eneo lao, mambo yaendelee.
Ele wimwene bino wimwene.
Lawama ziko nyingi sana kwamba mwamuzi ameshindwa kusimamia sehemu yake ambayo ni sahihi, ambaye ni Mputu, huku Bukuru akiwa mwamuzi wa kati.
Tibashi bakikongwa. Mwa osima nyima mina mpira makusela mama out. Nyuma.
Mwene
Akageuka. Sasa
Wilonja nyuma mali anasubiri kipenga cha mwamuzi. Mwene ameruhusiwa asende
mangu aongo
asende katikati mwa uwanja. Sasa ni Kapela. Kapela amenyang'anya mpira una Lebo, Lebo bado umiliki ni kwao. Mauridi anao mpira Feruze, mguu wa kushoto vyema kabisa, lakini umeshindwa kukaa, amekaa vyema kabisa. Hey. Feruze amefanya madhambi kwa mchezaji wa D1 Umoja, amefanyia madhambi Shauri, na huduma ya kwanza namwangalia yeye mwenyewe kabisa, ikiwa ni fair play. Chezeni mpira wa kiungwana.
Anatolera uipi kwa kartu mjina washi ina watu mpira wangu.
Mechi ni kubwa kabisa, mechi ni nyingi.
Ni mchezaji mzuri lakini kwa jaribia mpira najua kisenge kisenge. Kama usuina mpira wange
Nyuma ya boli Omari Senga
wao upikwa kartu.
wanatushana misuli sasa, viume hao ni Lebo. Lebo amepokea mpira cross nzuri kwa captain wake, lakini imeshindikana. Wametibua mipango, ni offside ya muda mrefu imeonekana hiyo. Kitambaa kipo juu cha Mputu, ni offside. Wameanza chapchapu.
Wachezaji walikuwa pimishana
Felix katikati mwa uwanja sasa kumtafuta namba 17 wake Bya Mungu, lakini umetibula mipango na umiliki ni kwao D1 Umoja. Yes, umiliki ni kwao bado. Feruza na naenda kwa pressure kubwa sana, kupeka pressure kwa watu wa D1 Umoja. Mama kwa ndivyo sivyo, ameanza 0 na golikipa wake John Kasanda. John Kasanda ametoa mpira ule kwa kishindo kikubwa sana. Wa kwanza kupokea mpira namba 6 Matendo. Matendo huyo katikati mwa uwanja, ele kapteni Saleh Demba Ba, lakini ameshindwa kumiliki mpira huo. De Gea nyuma ya boli, ele kapteni ameanza chapchapu watu wa D1 Umoja, lakini umiliki ni wa kwao, umerudisha nyuma kabisa, 0 kwa Mwenebato Wilonja. Kapela ni wakurusha kuelekea D1 again. Nyuma boli. Yesu ameanza wao, lakini amepokea Gea na kuondosha mpira huo, lakini imeshindikana, bado upo pale pale kwenye eneo la kucheza. Rodrigo Dama Brazil amepokea namba 6 mgongoni, Rashidi Rogol. Yes, Shauri. Rodrigo Dama Brazil. Lebo wa Lebo akitafutwa, ameonekana. Lebo wa Lebo. Yes, amemtafuta namba 8 kijana Mosi. Mosi Lebo wa Lebo again. Lebo wa Lebo akimtafuta Dama ya Brazil, lakini imeshindikana. Amekaa vyema kabisa Sang Asende. Umiliki ni wa kwao Dieudonné. Kuna mtu ametafutwa kwa namba 20 mgongoni Leonard, lakini golikipa amekaa vyema katika eneo lake katikati mwa uwanja, ameclean mpira ule. Kapela ameugonga vyema kwa kichwa, anawahi chapchapu sasa Bya Mungu Omari Kapela, lakini imeshindikana. Amekaa vyema Lwea Gea. Gea akimtafuta, yes, amepewa kikoi kizuri, kimerudishwa hicho. Mpeleko mbele sasa kumtafuta Gea tena. Gea umerudishwa, bado Gea ni mmiliki wa boli. Fantastic Gea again. Yes, anampunguza mtu na amepunguzika. Damu ya Brazil Rodrigo, cross nzuri sasa kumtafuta. Yes, Pilipili. Pilipili hajawasha bana. Ni ya kawaida sana kwenye uwanja huu. Feroz, Dieudonné, Mauridi, Dieudonné again. Lakini imeshindikana, makilini mpira ule. Amekaa vyema kabisa na ameutoa nje watu wa D1 Umoja na kurusha kuelekea huko huko D1 Umoja. Mauridi Abdul ameanza chapchapu na Feruze. Feruze ameshindwa kucheza mpira ule na imekuwa ndivyo sivyo kwa upande wake, mipango imetimuliwa. Sasa wamiliki ni D1 Umoja Lwea.
Bebeto Wea Bebeto akimtafuta Pilipili, lakini mpira umekuwa ni mwingi na umekwenda nje, umembamba kabisa. Mzani uko vyema, unasoma ni 0-0. Baraka Mosa haitaki mzaa wazee. Mapema mno akitoa wachezaji wengine. Kuna wachezaji wameinuliwa. Ni dakika 41. Tayari kuna wachezaji ambao wameshatoka. Kibao kimemwita Saleh Rashidi, El Captain Dembaba. Kibao kimemwita. Na anayetambulishwa mchezoni kuanzia sasa hivi ni Mula Amadi. Saleh anapongezwa na mashabiki kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa dakika hizi 41. Mula Amadi anachukua nafasi ya Mula. Mula anachukua nafasi ya Ndebaba El Captain. Again kibao kimemwita Timoteo Justin. Dakika 41 zimewatosha kabisa kwenye uwanja wa Sevu Stadium. Ni mechi ya moto, mechi ya kiume. Justin ameitwa na kibao na ameitwa ndani Shomari Kalenga. Ingizo jipya la wachezaji wawili hawa. Sijui kocha ameona nini mpaka afanye hesabu ya mapema mno kiasi hiki. Hebu tuendelee kutazama akili zake kwanza. Yeye ndo mwalimu wa timu ya Baraka Mosa ambaye ni Juma Mwamba. Wameanza watu wa Diwani Umoja. Kuna mtu amepunguzwa vyema kabisa. Ni wa kurusha kuelekea Baraka Mosa, nyuma boli ni Gea. Gea anainua macho, cheza na nani? Yes, wamejitokeza kucheza naye Pilipili, lakini wameondosha nje. Ingizo jipya limeanza kufanya kazi. Gea nyuma ya mali, akigadi mali ile na kuinua macho yake acheze na nani? Pilipili amejitokeza namba 8, lakini wamecheza vyema kabisa. Ingizo jipya limecheza vyema, lakini washashikana muda mrefu sana. Imekuwa ni faulo. Free kick kuelekea upande wa Baraka Mosa. Wanufaike watu wa Diwani Umoja. Nyuma boli ni Omari Senga. Omari Senga again. Omari Senga akimtafuta Rodrigo. Omari Senga amekaa vyema kabisa. Asende Ebinda, lakini mara mpira na kwa yes Diwani Umoja. Mwana bado Ilonja anaendelea kukati. Nyavu zake zisiguswe na mtu yeyote yule. Jaribu kwa wakati mwingine. Sasa salio lako halitoshi. Felix nyuma boli akimtafuta Feruze, lakini amekaa vyema watu wa Diwani Umoja. Lebo wa Lebo namba 6 mgongoni. Mwili Jumba amepokonywa mpira na Kapela. Bado umiliki na kwao na amecheza madhambi ambaye ni Rashidi. Felix nyuma bali amepata kucheza naye Felix again akimtafuta. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo, kuna mtu amesukumwa pale na yuko chini. Lwea amefanya madhambi watu wa Baraka Mosa. Dakika ni 45 sasa, bado lango ni bubu, hajafunguliwa kabisa na mtu yeyote yule, licha ya nafasi zilizopatikana kwenye uwanja wa Sevu Stadium, lakini lango ni bubu, limefunguka kabisa. Lebo wa Lebo akitafuta lakini imeshindikana. Nyuma boli ni Mauridi Abdul, ni wakurusha kuelekea Diwani Umoja. Pressure ni kubwa sana kwa El Captain, damu ya Kibrazil Rodrigo Goes. Unaambiwa ni wakurusha kuelekea Diwani Umoja. Mauridi Abdul ndiye wazi kwa mipira ya kurusha. Dakika zimeshatamatika kwenye uwanja wa Sevu Stadium. Tunasubiri zile za kufidia zilizopotea. Je, zitakuwa ngapi? Wameanza chapchap katikati mwa uwanja, lakini ameupokea mpira ule na kutubulia mipango. Jedone umiliki ni kwao namba 17 mgongoni. Yes, bado umiliki ni ule na mwingizo jipya hilo namba 9 mgongoni, ingizo jipya yes. Misura tunishia yes, vipesi nzuri sasa kutafuta bao la kwanza Baraka Mosa. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo, golikipa amekaa vyema kabisa, golikipa Johnny Kasonda.
Pongezi kubwa anapewa golikipa huyo. Amefanya kazi ya ziada mno. De wangeadhibiwa kwa dakika za jioni hizi kipindi cha kwanza. Lwea akitafuta damu ya Brazil. Naam, zimetamatika 45 za kwanza kwenye Save Stadium. Mechi dume, mechi ya kiume ni 0-0, bado nyavu zikiwa zimejifunga kabisa, zimenuna kwa kiasi kikubwa sana. Sio Diwani Umoja wala Baraka Mosa kung'aa kwenye uwanja wa Save Stadium. Tukutane kipindi cha pili. Mimi ni Filsoni Monasi, Profesa Mosi, niite Mwamba Burudani. Niko na
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
You're welcome back Save Stadium na big match. Tushuhudie marashi ya karafuu kwa pamoja. Karibuni sana mataifa, tuone uzuri wa kambi ya Nyarugusu kwa upande wa burudani. Na Mferuzi nyuma boli ameanza chapchapu, watu wa Baraka Mosa 9, ingizo jipya kabisa, amepunguza mtu mmoja na amepumzika. Yes, mbele kwa mbele kule, lakini Mputo amesema yuko vyema kabisa. Baraka Mosa, save nzuri, yes, imefanyika kwenye uwanja wa Save Stadium. Save ile ukipeleka polisi unapewa mtu wako bure kabisa. Peleka save hiyo ukapewa udhamana wa mtoko ambaye amefungwa polisi. Naam, amefanya save nzuri John Kasanda, super save. Kona hiyo. Feruzi ameruhusiwa na mwamuzi. Feruzi imekuwa ni ndogo kwa goalkeeper. John ameanza chapchapu. Luba Bebeto katikati mwa uwanja kwenye njia za kucheza, lakini imekuwa ni foul. Weka chini, twende mbele. Kapela wameanza chapchapu na Kashindi Mos. Yes, Kashindi Mos akimtafuta Pilipili. Offside ya kwanza kwenye kipindi hichi cha pili. Kuna sintofahamu ya mchezaji Pilipili na Mwenebato. Wanataka kuanza chapchapu lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Pilipili ameingia kwenye kitabu cha mwamuzi na kula kadi ya kwanza kwa upande wa D1, zikiwa ni kadi mbili katika mechi hii ya leo. Imekuwa ni onyo kwa upande wa D1 Umoja. Endapo ataendelea hivyo anaweza katolewa nje kwa umeme mwekundu. Nyuma boli ni Mula Amadi, lakini amemwachia nahodha msaidizi ambaye ni Asende Ebinda, ndiye nahodha msaidizi baada ya Saleh kwenda nje. Asende Ebinda bado anatengeneza mpira. Asende Ebinda bado kuna mazungumzo ya mwamuzi wakiaweka mambo sawa ili sheria 17 na sheria ndogo ndogo za ligi zitafsiriwe vyema kwenye uwanja huu wa Save Stadium. Hii ni ligi ya watoto wadogo championship, watoto wa Dallas ma PDG wa mjini. Bado kuna namna fulani wanatengeneza kikao cha dharura ili mambo yaende sawa. Uwanja umeitika, uwanja umefurika na ameruhusiwa Asende Ebinda, kapteni nahodha. Nyuma boli Gea ameuclean mpira huo, amechapuchapu sasa. Pilipili amewatoa watu wawili na wametoweka. Yes, ameanza Kashindi Mosi. Kashindi ametafuta damu ya Brazil. Rodrigo bado anampeleka mtu. Felix amekataa kupelekwa. Ni kona kuelekea upande wa Baraka Mosa. Naam, sabu ya kwanza kwa upande wa D1 Umoja. Emedi amesimamishwa. Sabu ya kwanza imefanyika kwa upande wa D1 Umoja, Emedi akisimamishwa kuichukua nafasi ya mtu kule. Anaitwa na kibao muda huu ni Sado Pilipili. Pilipili kibao kimemwita. Dakika zimemtosha alizocheza. Amecheza dakika 50 pekee.
Na zimemtosha huku akibeba pongezi kubwa sana. Kona imeruhusiwa sasa. Na wamepeleka kona hiyo watu wa D1 Umoja, lakini wameklini pakubwa sana. Baraka Mosa, ingizo jipya Medi. Ameanza chapchapu. Yes, kuna mtu ametolewa kule. Cross nzuri inapelekwa kumtafuta Rodrigo Dabo wa Brazil. Amepokea vyema na kumtafuta Lebo wa Lebo, Lebo wa Lebo. Offside ya muda mrefu sana ameweka kibanda Lebo wa Lebo. Lebo ni hatari sana endapo kishoti chake kikishushwa chini. Lazima tushuhudie marashi ya karafuu ya Nyarugusu kutoka uwanja wa Save Stadium. Lazima tushuhudie hatamu ya soka kutoka hapa hapa nyumbani. Mnanufaika na vyote. Chenga zinaitika, tobo zinaitika, vikoi pia vinaitika kwenye uwanja huu. Wameanza chapchapu. Felix ameutoa mpira huu na kumtafuta Feruze, lakini umekuwa mwingi sana na kwenda nje. Ni wa kurusha sasa. Ameanza Shauri. Amepokea vyema Feruze. Anampunguza mtu na anapumzika. Lebo Lebo anapewa mateso, lakini imeshindikana katika mwa uwanja. Rodrigo amedhibitiwa vyema kabisa. Dieudonne umekwenda nje, ni wa kurusha. Ni wa kurusha sasa, naye kurusha ni Mauridi Abdul. Abduli ameruhusiwa na mwamuzi. Wa kwanza kupokea ni Byamungu. Amempunguza mtu wa kwanza Byamungu. Byamungu katikati mwa uwanja alenga, lakini imeshindikana kufikia alenga. Namba 6 mgongoni anaocheza vyema kabisa Rashid. Umiliki bado ni wa kwao katikati mwa uwanja. Kashindi Mosi akimtafuta Gea, sio goalkeeper Gea, ni mchezaji ambaye ni beki wa D1 Umoja. Amempunguza mtu na ameitika kupunguzwa. Babeto katikati mwa uwanja, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Ameklini watu wa Baraka Mosa na amepokea katikati mwa uwanja. Yese Kalenga kwa kichwa, lakini mpira bado uko kwa Kalenga. Baraka Mosa amiliki wa mpira huo, amepokea vyema kabisa namba 17 Byamungu, lakini ameingilia kati damu ya Brazil, lakini umiliki bado ni wa kwao. Amefanya udhembe mkubwa sana Kapela. Yes, mpira ni wa kwao Feruzi, lakini ameshindwa kudhibiti pakubwa. Anauwai Shauri. Shauri anacheza namba 21 wake. Shauri again. Shauri anapeleka mbele mpira kumtafuta Lebo wa Lebo, lakini Felix amekaa vyema na kuondosha mpira ule. Yes, Jedone anao, anamtafuta namba 20 wake Leonard Makolo. Leonard Makolo bado anakaa vyema kabisa. Gea kimemwita furahisha Mateso akichukua nafasi yake, akawa tese tese katikati mwa uwanja huo. Je, ni Mateso kuwatesa eza ni Mateso kuteswa? Mimi sijajua. Shuhudie vyema Mateso. Wameanza chapchapu. Rashidi, mpira ni kwao bado. Omari amepokwa mpira, ni namba 17 Omari Byamungu. Omari Byamungu anao mwenyewe. Alenga amemtafuta Yesu, umefika vyema Alenga. Alenga Bebeto, Alenga amepunguza mtu wa kwanza. Yes, Alenga nao mguuni. Alenga! Imeshindikana. Uamuzi aliochukua maybe au kwa uamuzi mzuri kwa upande wao na hujawalipa. Wameanza chapchapu. Luba Lwea. Dieudonne ameingilia mipango na kuitibua. Amepokea wao wawili wakigongeana. Dieudonne again. Dieudonne anao mpira na amechezwa madhambi ndani ya box au ni nje ya box? Ni nje ya box. Ni free kick amepata watu wa Baraka Mosa. Na yellow card ameipata beki wa D1 Babeto Atenj. Ni free kick nzuri kwa mpigaji mzuri pia. Isifie sehemu lakini usikose kuisifia mpigaji aliyepewa wadhifa wa kuandika bao la kwanza kupata Baraka Mosa. Aidha, kibao kinaendelea kuita watu ndani ya uwanja na kuingiza wengine wapya kabisa. Omari Senga kibao kimemuita anakwenda nje, mwili jumba, lakini anatumisha mchezoni leo hii ni namba 20 wa D1 Umoja, Papi Mneo ananesa nesa. Papi Mneo kuchukua nafasi ya namba 6 ambaye ni Rashid. Nyuma boli ni ele kapteni Sango, lakini Namba 17 ya Mungu Omari pia yuko nyuma ya boli. Hatujui mpigaji atakuwa ni nani. Bila kumsahau Kapela Salumu. Wameruhusiwa watu wa Baraka Mosa. Baraka Mosa imekuwa ni nyingi sana. Kapela hajaweka hesabu nzuri ili uzame kwenye wavu. Amechagua nje kuliko kuweka ndani. Sasa ni wakutenga kuelekea upande wa Baraka Mosa. Nyuma boli John ameanza na Lwea. Lwea Rodrigo damu ya Brazil amempunguza mtu na amepumzika. Akianza chapu kwa Shauri. Shauri amemtafuta Lebo wa Lebo. Lebo wa Lebo. Mbele ya captain mpira cross nzuri lakini imekuwa ndivyo sivyo. Majala amekuwa ni mengi sana. Mwenebato ameanza haraka haraka, hii haina kuremba, haina kulala. Na namba 13 wake ambaye ni Amadi. Dieudonné. Amadi again. Anainua macho juu. Felix. Felix mambo amekuwa ndivyo sivyo, mipango yake na kile alichokifanya akijiendana kabisa. Gea nyuma boli. Gea. Felix ameingilia mipango. Dieudonné anamchezesha mtu kule. Kuna mtu anachezeshwa reggae ya Kibrazil. Medi ampiga cross nzuri sasa kutafuta bao la kwanza, imeshindikana. Damu ya Kibrazil, Rodrigo ni off target, haina madhara kwa upande wa Baraka Mosa. Membambana kwenda nje. Mwenebato akitoa maelekezo makali kwa wachezaji wake waendelee kuwa nguvu zaidi, aidha umakini mkubwa ili kuwalinda vijana hawa wa Ndayisaba Terence. Ele kapteni ameondosha mpira huo, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, amepokea wachezaji wa D1 Umoja, ingizo jipya hilo. Anao mpira mwenyewe bado anaendelea kucheza rege katikati mwa uwanja, naam, lakini pesi imekuwa ndivyo sivyo. Wamepata advantage watu wa Baraka Mosa. Jedo naye ameanza chap kwa Kalenga. Kalenga bado ana mwenyewe mpira. Kalenga bado anaupaka mpira uwanja, lakini amekaa vyema Gea. Bebeto naye amekaa vyema kabisa. Imekuwa ni foul ambayo imefanyika pale. Bebeto yuko chini. Unaambia usalama wa wachezaji ndio muhimu kuliko vyote ulimwenguni. Kwani tuko hapa kwa sababu wengi wetu ni wazima. Hivyo kama kuna mtu ambaye yuko chini inabidi aangaliwe na uangalizi mkubwa sana. Tuendelee na boli kwa umakini mkubwa. Foul imefanywa na Biamungu Omari. Anaweza kutoa maelekezo makali mno mwamuzi wakati na kutafsiri sheria 17 za soka. Wameanza tayari watu wa D1 Umoja. Mpira unafika vyema kabisa, unakanyaga kwenye mguu kwa namba 8 wao Kashindi. Katikati mwa uwanja kwa Degea. Amekaa vyema ile kapteni Dieudonné. Amemuona vyema 20 yake mgongoni. Amecheza madhambi na Bebeto. Bebeto tayari ana kadi. Endapo atashindwa kukaa katika eneo nzuri, anaweza kawacha kwenye hatua mbaya wenzie na kala red card aiza umeme. Yuko chini mchezaji wa Baraka Mosa kwa kufanyia madhambi na Bebeto. Na Bebeto anaitwa ili kuonywa tena. Makolo Leonard yuko chini na amesimama ili mambo yaendelee. Fair play kwa wachezaji, hiyo ni kawaida. Mula Amadi nyuma boli. Kipenda mwita Thomas Mula. De Gea akiendelea kutoa maelekezo makali mno.
Hakujua kupiga, asipigi tule, apige kadogo pale.
Thomas Mula nyuma boli.
Pale, yani kadogo. Wachomoke. Hakujua kupiga.
Mwamuzi anatafsiri vyema sheria 17. Thomas Mula ameruhusiwa. Yes, Thomas Mula amepeleka juu sasa, lakini amekaa vyema Bebeto. Wa pili kupokea ni ingizo jipya Dieudonné. Wao wanao nai amegusishwa mchezaji wa D1 Umoja. Unaambia umegusa baba. Papi Mneo, ingizo jipya hili. Pumzi ni ya moto kwa upande wa D1 Umoja. Kapteni haelewi. Anampelekea pumzi ya moto mwamuzi wa kati. Ni damu ya Brazil. Rodrigo Goes. Bado kuna vikao vya dharura vinafanyika kwenye uwanja wa Sevu Stadium.
Kundi zote mbili Diwani Umoja na Baraka Mosa bado hawajapata chochote kitu. Dakika zikiwa zinayoyoma kabisa. Dakika ikiwa ni ya 61 kwenye mchezo huu. Bado ni nyingi sana kwa wachezaji. Ni nyingi sana. Bado ni 0-0, nyavu hazijacheka na ameruhusiwa. Sasa amepiga mwenyewe lakini imekwenda juu. Uamuzi umekuwa ndivyo sivyo kwa upande wake. Na uwanja umelalamika na kupinga uamuzi wake aliochukua, ambaye ni Leonard Makolo. Wako chapu sana. John Kaisando ameanza na Lwea. Lwea anainua macho akimtafuta Lebon wa Lebon. Shauri amepatikana. Lwea again. Lwea akimtafuta mchezaji wake lakini hajampata. Lebo wa Leboni iko chapu sana ili kutafuta pointi tatu muhimu, kwani wana pointi moja tu. Mechi ya kwanza walitoa sare wao na Odra Asku. Je, mechi ya leo Baraka Mosa itakuweje? Damu ya Brazil inajaribu kuchekecha kule. Kuna mtu anataka kuchekechwa lakini amekataa. Ni wakurusha kuelekea Baraka Mosa. Shauri ameanza haraka haraka. Lebon wa Lebon. Lebon wa Lebon. Lebon wa Lebon amecheza na 20 wake lakini amepokua mpira ule. Amepunguza mtu vyema kabisa na amepunguzika. Namba 4 Shauri umetoka na kwenda nje, ni wakurusha kuelekea Diwane Umoja. Mauridi Abduli wa kurusha huyo amejitokeza Kapela. Mpira bado ni kwao. Kalenga ametafutwa na amepatikana. Kalenga amepiga kofi nzuri kwa namba 20 wake ambaye ni Leonard. Kitambaa cha line 2 kipo juu kuashiria ni offside. Nyuma boli Gay ameanza haraka haraka kwa Senga Omar. Yuko namba 11 na ele captain ameutoa nje. Emedi Lukozo ameanza chapu sasa kutafuta bao. Amemwaga maji lakini imekuwa ni nyepesi sana kwa Wilonja. Akianza haraka haraka na kuinua macho yake acheze na nani? Nani kujitokeza kupewa boli? Wilonja Mwenebato mkubwa katikati mwa uwanja. Umepokelewa vyema kabisa na watu wa Baraka Mosa. Sasa ni kwao. Anaendelea kuugadi mpira huo, ameonekana mtu kule lakini imekuwa ndivyo sivyo. Pesi imekwenda sehemu ambayo hakuna mtu. Ikawa ni pesi maandazi ambayo haina faida yoyote ile kwenye uwanja huu wa leo. Wameanza haraka na Bebeto. Mwili Jumba Gea akitafutwa, Bebeto akinua macho yake kumtafuta Emeri. Yesu amepokea vyema. Chumba control na Sebule. Gea amekwenda na mpira nje. Ni wa kurusha sasa. Ameanza haraka haraka kwa Leonard, lakini Emeri wa kwanza amepokea vyema sasa. Namba 5 Kaiseri, lakini akitafuta damu ya Kibrazil Rodrigo Goes. Rodrigo Goes, vitambaa vikisema Rodrigo! Ni damu ya Kibrazil kwenye uwanja wa Sefu Stadium. Kimewaka. Mashabiki wamesimama pakubwa mno. Ni Rodrigo Goes. Amefanya uamuzi mkubwa, uamuzi mzuri wa kuilipa timu yake. Sasa scoreboard inasoma ni tofauti, sio 0-0 tena. Bendera iko juu ya Diwane Umoja. Watu wa Diwane Umoja na furaha kubwa sana kwenye uwanja wa Sefu Stadium. Baraka Mosa ielewi nini kinaendelea. Ni ukatili mno unafanyika hapa. Mechi ya mwisho Baraka Mosa hapo alipokea kichapo pia 2-1 kutoka kwa Makabe Asira. Lakini Rodrigo Goes, damu ya Kibrazil inatoa maamuzi kwenye mchezo huu. Maybe inaweza ikaishia hivi na wakapata pointi tatu muhimu. Mlima umekuwa mrefu kwa Baraka Mosa. Mlima umekuwa mrefu sana kuupanda. Je, maji yatapanda mlima au yatalazimishwa? Gea akishabikia vikali mno bao la Rodrigo Goes. Ele kapteni 10 mgongoni, kitambaa mkononi. Sio kazi rahisi, sio kazi ndogo ulimwenguni. Ukimjua tu unasema kazi tunayo. Ukimwona Rodrigo sema kazi tunayo. Naam. Jua la ushindani linasimama kwa upande wa Baraka Mosa. Haliwaki kabisa. Wameanza chapchapu watu wa Baraka Mosa kulevel scoreboard. Sasa wanatafuta pointi moja walau na sio pointi tatu tena muhimu. Wamesimama pakubwa sana Diwani Umoja na ametafutwa Emedi lakini imeshindikana, imekuwa ni pesa ambayo ina madhara. Mwene Bato Nyavu zake zimeonekana kabisa ziliko. Makofi makali kwenye uwanja wa Sevu Stadium yakipongeza mpango mkubwa wa D1 Umoja. Inaweza ikaisha hivyo kapata pointi muhimu. Aiza pointi zikawa ni 4 kwa upande wao. Rodrigo Goes again. Shauri Rodrigo ameuklini Kapela. Kapela nyuma bao. Kapela akimtafuta Bya Mungu na amefanywa madhambi na Bebeto. Bebeto ajicontrol, anaweza akawacha wenzie kwenye nafasi mbaya wakala red card, kwani ana kadi mpaka sasa. Lebo ameshindwa kuwa na kazi nzuri katika mechi ya leo. Itoshe kusema kazini kwake kuna kazi. Kijana mdogo Mauridi amekaa vyema kabisa katika eneo lake na kumdhibiti Leo mpaka dakika zote hizi. Leo hajafanya kazi yoyote ile katika uwanja huu. Dakika 80 zimemtosha Leo. Wameanza haraka haraka watu wa Baraka Mosa, lakini wamekaa vyema kabisa. Emedi katikati mwa uwanja na umepokelewa vyema kabisa na Omar kwenye njia za kupita kutafuta Rodrigo Goes, ingizo jipya, lakini El Captain, assistant captain amekaa vyema kabisa. Namba 12 akitaka kugadi mpira ule Abdul amekuwa hivyo sivyo. Abdul again ameugonga, yes, Kalenga ameugusa, ni Mateso kupana Mateso, eza furaha kubwa, furahisha Mateso yeye na Gea, furahisha Mateso ameutoa mpira huo. Sasa ni umiliki ni wa kwao Bya Mungu, Bya Mungu, Bya Mungu nao bado mguuni. Bya Mungu, Bya Mungu anataka kupeleka majao, lakini kuna mtu bado anapewa mateso makali kule. Kuna mtu anateswa Bya Mungu. Mpira wao ni wa kwao Mateso, furahisha, anaufinya Jedone Bya Mungu. Rodrigo anakubali kupelekwa kumtafuta namba 10 Idi. Idi bado mpira kwake na amemdanganya golikipa, amedanganywa. Idi amerudisha nyuma kwa Mauridi. Mauridi anapiga cross nzuri sasa kutafuta bao la kwanza kwa upande wao, lakini imeshindikana. Ameclean mpira ule kwa kiasi kikubwa sana. Felix amepeleka sasa kumtafuta. Yes, amepeleka mpira ule lakini imeshindikana. No offside wewe. Furahisha Mateso, amua mechi na uandikie bao lako la kwanza katika mchezo. Imeshindikana, umiliki chumba na sebule vimekuwa na shinda na control nzuri. Uwanja umesimama lakini ndio hivyo tena. Dakika zikiyoyoma kwa kiasi kikubwa sana. Sasa ni dakika ya 85. Zikisalia dakika 5 pekee kwenye uwanja wa Sevu Stadium. Endapo Baraka Mosa watakuwa macho, pointi zitaenda kwa D1 Umoja. Jedone katikati mwa uwanja akiwadanganya wakina Emedi na wamedanganyika. Sasa namba 13 amemiliki mpira huo Amadi Gea amemiliki vyema kabisa, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwa upande ni wa kurusha kuelekea D1 Umoja. Emedi akimtafuta Kashinda maana mgoni, lakini imeshindikana. Wameklini assistant captain ambaye namba 14 Mwite Asende Ebinda. Gea amepokonya mpira ule, sasa ni Mateso amefanyia madhambi na ameitwa na mwamuzi namba 5 Omar Senga. Kaingia kwenye kitabu cha mwamuzi again. Omar Senga akiitwa na mwamuzi kaingia kwenye kitabu cha mwamuzi na kupewa yellow card. Nyuma ya ball ni el captain au mwite assistant captain wa Baraka Mosa Asende Ebinda akitetea unahodha wake. Kitambaa kipo kwa bahati mbaya mkononi. Ni ufanisi mkubwa wa kazi yake anaendelea kuifanya kwenye Baraka Mosa na kutoa maelekezo makali sana. Ameruhusiwa kupandisha cross hiyo, amekaa vyema Lwea Rodrigo Goes. Yes, namba 5 Omari Kashindi Emedi Emedi umiliki na kwake kumtafuta Kashindi, bado umiliki na kwake bado Emedi again Kashindi piga cross kule katikati mwa uwanja na amekaa vyema Mweneba to golikipa. Idi ameanzishwa haraka haraka, dakika ni za jioni mno. Mauridi Abdalla bado anao na ameutoa nje, lakini haujaenda nje, upo kwenye njia za kucheza na Idi amepokea Jedone katikati mwa uwanja. Jedone bado anawatesa watu kule. Jedone rudisha kwa kapteni Ebinda, kapteni amemtafuta Mateso Furahisha na umefika vyema sasa, anataka atoe Mateso makali kwa Gea. Yes, Gea ameitika Namu amekubali Mateso. Oh, imeshindikana. Lwe amekaa vyema katika eneo lao la kucheza na kuclean mpira kwa kiasi kikubwa sana. Ameupokea vyema kabisa namba 8 wao wa DM Umoja na umekwenda nje, ameshindwa kumiliki. Kashindi Mosi wameanza haraka haraka watu wa Baraka Mosa. Anaambia tulia kwanza, tulia, kuna mtu anatakiwa apate yellow card. Furahisha Mateso ametoa kashfa, aidha ametoa maneno machafu kwa mwamuzi na kuingia kwenye kitabu cha mwamuzi kupewa yellow card ya jioni sana. Unaweza ukasema ni yellow card ya kijinga mno. Timu yake ikiwa nyuma kwa bao moja, badala ya kuhangaika kutafuta bao, yeye anahangaika na mwamuzi. Wameanza watu wa Baraka Mosa, ni ele captain, assistant captain Ebinda amepandisha mbele sasa kumtafuta namba 12 wake Idi. Mama kwa sio mazuri. Wow! Ni dakika za jioni. Sefu Stadium kimewaka, kimesimama, mashabiki wameinuka Sefu Stadium, hawaelewi. Dakika za jioni mno, nini kinafanyika? Nini kinaonekana? Wamejishika kwenye viuno DM Umoja. Mambo sio mazuri kwa upande wao, mambo hayaendi sawa. Bora pointi moja kuliko pointi tatu. Ewe Baraka Mosa we, kikatili mno, sema kibabe. Kumefurika Sefu Stadium, uwanja ufuriki. Unaweza ukasema imekuwa ni kazi kubwa kwa watu wa Baraka Mosa kuifanya katika dakika za jioni. Saa yangu inaniambia ni dakika ya 45 kipindi cha pili, yaani 90 imekamilika. Dakika 90 zimekamilika. Wamegombolewa goli, wameshindwa kugadi goli lao, wameshindwa kugadi goli, wameshindwa kulinda goli lao watu wa DM Umoja. Dakika 5 pekee zimeongezwa ili kusalia, yaani ni dakika ya 90, wakijizonga wazonga wao kwa wao na kuingia hadi kwenye wavu. Bado uwanja umechafuka, bado uwanja umefurika, bado ni nafasi nzuri kwa upande wa Baraka Mosa. Nani kasema Baraka Mosa ikate tamaa? Usikate tamaa Baraka Mosa. Imeamua leo na ni maamuzi sahihi kwa upande wao. No kutamba Sefu Stadium, no ushindi. Pointi moja ni bora kuliko kuzikosa kabisa tatu. Na tayari kuzianza na kuzikamilisha dakika 5 zilizoongezwa kwenye uwanja wa Sefu Stadium. Baraka Mosa we wanazidi kutakata kwa dakika hizi za jioni. Wameanza Kashindi amepokea Omari, umiliki ni kwao watu wa Baraka Mosa, wamepokonya mpira ni 12 mgongoni. Abdul akimtafuta Kalenga, yes, Kalenga amepokea vyema kabisa. Kalenga anajaribu kumchekecha mtu, yes, amepokea Idi. Idi, umiliki bado ni kwao Baraka Mosa, wakitafuta walau pointi za mapema hii dakika za jioni. Mambo haya mazuri kwa upande wao. Jedore katikati mwa uwanja akibadilisha majalo mazuri, lakini amekaa vyema kabisa Lwea. Mambo sio mazuri. Mateso! Mambo sio mazuri kwa upande wa D1. Pressure imekuwa ni kali sana. Dakika zinazidi kutamatika. Kashindi anao Emedi anampunguza mtu na anapumzika. Emedi anamtafuta nani acheze naye? Ni ingizo jipya 19. Omari Kashindi wakimtafuta nani? Yes, wameklini mpira kwa kiasi kikubwa sana. Ingizo jipya ni wakurusha kuelekea D1 Umoja. Uwanja unapongeza mpango ule ambao unaofanya watu wa D1 Umoja. Maybe inaweza ikawalipa kwa dakika hizi za jioni sana. Wameingilia katikati na kuitumia mipango, bado miliki na kwao Kashindi we. Kashindi na mpira mguuni lakini imeshindikana. Ni wakutenga kuelekea upande wa D1 Umoja. Head kocha wa Baraka Mosa amesimama pakubwa mno. Mwite Juma Mwamba. Mambo ni mazuri mno kwa upande wa zote mbili. Jua la ushindani lipo katikati. Mauridi nyuma mali. Wameuklini pakubwa mno D1 Umoja. Omari Sango akimtafuta Emedi Suleimani. Emedi Suleimani amemwekea Gea. Gea kwenye njia za kupita Gea. Yes, wamemiliki, wametibua mipango. Idi anao mpira mguuni lakini amefanya madhambi na Lwea. Uwanja unapongeza mpango wa Baraka Mosa unaendelea kufanya katika uwanja wa Sefu Stadium. Wamenyanyuka we. Dakika zimeenda. Kwa tano zilizoongezwa kumesalia dakika 1.5.
Nyuma ya boli ni assistant captain ambaye ni Ebinda Asende, na ameruhusiwa Ebinda Asende. Mambo hayajakaa sawa, kuna mtu anafuatwa na mwamuzi. Mwamuzi anaomba mpira, inaweza ikatamatisha mechi hii kwa dakika zote. Naam, Sefu Stadium kimetamatika ni 1-1 kwa pande zote mbili. Si Baraka Mosa, si D1 Umoja kuinuka na bingwa katika mechi ya leo. Ni ukatili mno umefanyika kwenye uwanja huu. Dakika za jioni Baraka Mosa melevu score inakuwa 1-1 kwenye uwanja wa Sefu Stadium. Mashabiki wameingia na kuwapongeza wachezaji wao kwa kiasi kikubwa sana, kwani ukatili huo umefanyika kwenye uwanja wa Sefu Stadium, huku D1 Umoja kilaumu ameshindwa kugadi goli lake kwa dakika chache sana ambazo zimebaki na kugombolewa bao lile na kuzongazonga wao wenyewe na kugombolewa. Tukutane kwenye mechi zingine. Mimi ni Filsoni Monasi El Professor Amosi, niite Mwamba Burani, niko na Omi Kikofia. Asante.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.